Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo, ikiwa ni tarehe 21, tarehe 21 kabisa mwezi wake wa sita mwaka wa 2025. Karibu sana kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Leo tumekuandalia habari nyingi sana, nafikiri wengi wametumisi sana na wamependa kusikiliza channel ya Muteba TV. Tukikaa siku moja mbili bila taarifa, basi tunapata simu nyingi sana, lakini tuambie ya kwamba bado mitambo yetu ilikuwa vibaya, lakini kwa sasa mambo yako vizuri. Mambo sasa hivi ni vizuri sana, ni vizuri sana kabisa. Karibu sana kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Leo tuna habari nyingi. Kama ni mara ya kwanza umefika ndani ya channel yako bora ya Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, share kabisa kwa watu na jaboneo, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Kama unapenda kupata habari zaidi za DRC, habari za siasa, habari za Este za Congo, karibu sana, utazidi kupata hapa kupitia channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Leo tuna habari za kutosha. Habari ambazo tutakazokwenda kuzungumza katika siku ya leo ni kwamba tutakwenda kuzungumzia habari za ukosefu ya usalama ambayo inazidi kuendelea maeneo kama vile Bukavu na Goma na maeneo za Nyangezi, Katogota, maeneo za Kamanyola na kila ambacho kinachoendelea Walungu, na maeneo zote ambazo M23 wapo. Lakini tutakwenda kuzungumzia na hali pia ya raia na kipi kinachoendelea baada ya mapambano mshike mshike wiki iliyopita maeneo za Katana na Kabamba. Lakini leo tutakwenda kuambia kinachoendelea maeneo za Kabamba na Katana, lakini pia na Nyangezi kinachoendelea na maeneo za Kamanyola, wasiwasi ikizidi kuwa nyingi sana, lakini pia na tangazo inazidi kutolewa ya kwamba watu wazidi kukaa manyumbani. Lakini jambo ambalo tutakakwenda kuzungumza tena katika siku ya leo ni kwamba kwa nini baada ya Costa Mutamba kupata shida Rwanda, Rwanda watu wengi wamefurahi baada ya Costa Mutamba kupata matatizo yale ambayo yaliweza kumkuta kwenye serikali. Lakini habari zingine ambazo tunazo katika siku ya leo kupitia channel yako bora ya Muteba TV ni kwamba bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kile ambacho kinachoendelea jamani, wanaongozwa na wengi wao wanaongozwa na nchi za nje, kama vile Rwanda inaongoza, ina watu mle ndani, lakini pia na watu wa M23 wapo mle ndani ya bunge. Lakini pia Vital Kamerhe watu wengi wameshindwa kumuelewa kwa sababu vita inayoendelea hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba Vital Kamerhe ndiye mkuu wa bunge, yeye ndiye bunge lote linakaa mikononi mwake, lakini kila ambacho anachokifanya watu wengi wanaonekana hawariziki na kila ambacho anachouongoza maeneo yale ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kila ambacho kinachoendelea kwenye bunge nzima. Bunge zingine wakati vita inakuja, lazima kiongozi kama yule asimame, atetee, aweke moto kwa wabunge, aweke moto kwa serikali ili wapeleke misaada maeneo za este au maeneo za vita. Lakini hatuoni hicho kitu hakifanyiki maeneo au kwenye bunge la Kongo, wakati Vital Kamerhe anashutumiwa sana kwamba huwa na yeye iko pande, anakuwa anajiungaunga sana na M23 hivi, kwa sababu ni kama vile anaongozwa na M23. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tuanze na habari zetu za maeneo za Kinshasa, kisha tutakuja kurudi maeneo za este na kila ambacho kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana, channel yako ni Muteba TV. Mimi naitwa ni Muteba, mtangazaji wako kabisa, ambaye huwa nakupa vipindi moto moto kutoka hapa channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Bunge ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kile ambacho kinachoendelea, liliweza kupitisha ya kwamba Costa Mutamba aweze kujihuzuru, aweze kujihuzuru na aweze kufungwa, kufunguliwa mashtaka, na asilimia 99 kabisa walipiga kura ya kwamba haweze kuondolewa, aweze kuondolewa kabisa, asifanye kazi yoyote ile, au afunguliwe mashtaka. Costa Mutamba ni huyu wa katikati hapa. Ukiangalia hapa kwenye picha tatu ambazo tumeweka hapa, kuna picha ya Kagame, lakini pia kuna picha ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na wale ambao hawamjui Costa Mutamba ni huyu ambaye yuko hapo katikati, waziri wa sheria. Karibu sana kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Costa Mutamba baada ya kuwekwa moto, baada ya kuwekwa moto mwingi, moto mkubwa, akaamua kuandika barua ya kujihuzuru. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunaposema kujihuzuru manake kuacha kazi, Ameweza kuandika barua kuacha kazi kusema kwamba mimi kuanzia leo sitakuwa tena waziri wa sheria, kuanzia leo sitakuwa tena waziri, nimeacha. Wengi wakafurahi sana Rwanda. Tumeona watu wengi sana wakiwa na furaha, yani vita ya Kongo tumeona Wanyarwanda wale ambao wako pale nchini pale Rwanda, wengi wao, sio wote, lakini kuna baadhi walifurahi, wanaonesha furaha zao ya kwamba Constant Mutamba anakoma. Na sio hapo tu, hata wana wabunge na mawaziri wengine inaonekana kwamba walikuwa wamemchukia kabisa Constant Mutamba maeneo zile za DRC, na kwa sababu anafanya kazi nzuri. Kumbuka kesi inayomkabili Constant Mutamba ni kesi ya kwamba aliweza kutoa pesa bila ridhaa au bila ruhusa ya waziri wa pesa au wa fedha maeneo yale ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ndio maana aliweza kufunguliwa mashtaka kwamba aliiba pesa, lakini pesa hizo hajaiba wala hajachukua pesa. Pesa alichukua na akajenga gereza, na bahati nzuri mikataba yote, bahati nzuri pesa zote zipo kwenye makaratasi na zilivyotumika zipo. Lakini bunge likaweza kupitisha habari hiyo ambazo kila mtu ameweza kuchanganyikiwa maeneo yale ya DRC. DRC akaandika barua. Ikaja kuonekana kwamba hata kwenye bunge M23 wamejaa, wakaangalia Vital Kamerhe kabisa, anaungwa mkono na watu wa nje, kama vile anaongozwa na Rwanda na akiwa anaongozwa kabisa na viongozi wengine ambao wako kinyume na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Lakini habari ambazo zipo halali kwamba baada ya Constant Mutamba kuandika, baada ya kuandika barua hiyo na kwenda kuacha ili aache kazi, President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekataa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, President amekataa, amemwambia dogo rudi kazini. Unajua watu wengi wamechanganyikiwa. Watu wengi walikuwa washafurahi na kusema kwamba hapa lazima Constant Mutamba amekoma, ametoka, kwa sababu yeye alikuwa anavumbua, alikuwa na tumbua tumbua majipu, chombo cha Kiswahili, chombo cha Watanzania wanakuambia. Hata Magufuli alikuwa anatumbua tumbua majipu. Kwa hiyo Constant Mutamba alikuwa anatumbua majipu, wale watu ambao walikuwa wanajificha wanakula pesa, alikuwa anawatumbua, na alikuwa anawasimamia ipaswavyo, ya kwamba hawa lazima wapate matatizo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kwa hiyo President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekataa na kumrudisha Constant Mutamba kwenye ofisi, kitu ambacho watu wengi sana wamechukia. Hata wanabunge wanafikiri atafanyaje kazi tena Constant Mutamba. Constant Mutamba atakuja kufanya kazi ya hatari sana ambazo watu wengi sana walikuwa hawafikirii. Kwanza wale watu ambao walipiga kura hata wafuatilia sana. Vital Kamerhe alikula pesa nyingi sana, lakini aliwekwa tena kuwa mkuu wa bunge. Wengi sana wamekula pesa pale, lakini kesi zao zimezimazima. Kwa nini Constant Mutamba ambaye hajazikula hizo pesa, amezifanyisha kazi, hajaonekane kwamba yeye ameiba pesa na haze sheria, waanze kumwekea sheria kali kali sana pale bungeni. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, rais amemrudisha Constant Mutamba kwenye ofisi zake, akamwambia dogo, rudi kazini ukatumike, rudi kazini kabisa, achana na watu wote, piga kazi. Kwa hiyo Constant Mutamba baada ya yeye kwenda kujihuzuru na president amekataa. Tunasubiria tujue kile ambacho kitakachoendelea, kwamba je, ataendelea na kazi? Tumesikia vyombo vingi vya habari vya M23 au watu wengine kama vile wakina Wakacha walikuwa wanasema kwamba Constant Mutamba ameenda, amekimbia, ameenda kuacha barua na kukimbia. Hajakimbia na wala hajaenda popote, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Walikuwa wanasema kwamba ameenda kwa ambassadeur, sijui amekimbia, amejiuzuru, mambo mengi sana, na wengine kutoka Rwanda wamefanya sherehe. Watu wengi sana walifurahi, ndugu msikilizaji, lakini nituambia kwamba haikuwezekana. Constant Mutamba lazima arudi kazini na kesi inayomkabili lazima itafutwa kwa sababu yeye hajakula pesa, ndugu msikilizaji. Lakini habari zingine zinazovuma za bwana Kagame kwamba amefariki, ndugu msikilizaji, tuache kudistraire batu, distraction. Tuache distraction kabisa, kwa sababu wakati mnaposema mnakaa mnasumbuana mitandaoni, Kagame amekufa, Kagame amekufa, tufanye nini? Ni binadamu, kama amekufa amekufa, habari zake zimeisha hivyo, na kama yupo yupo, habari zake zinaendelea kuendelea hivyo. Kwa hiyo mwache kutusumbua na kusumbua watu kwamba Kagame amekufa. Mnakuwa distraire kabisa kuliko muangalie nchi yenu ya Kongo inaenda wapi, alafu watu wanakaa tu Kagame amekufa, wengine wanafanya sherehe bila ushahidi. Hivi nani ana ushahidi ya kwamba Kagame amekufa? Nani ameona sanduku zake? Watu wanafanya mamontage. Mwache, tunasubiria waje wasaini Marekani.
Hiyo ni michezo ambayo watu wanataka kufanya. Kitu ambacho kinachohitajika hapa ni signature au kusaini kwamba Kagame asaini, wanajeshi watoke wake waliokuwa Kongo wote watoke na asaini, hili lisije likarudi tena. Na waziri wa mambo ya nje wa DRC ambaye anapatikana hapa nchini Marekani anasisitiza sana Kagame afike Marekani na aweze kusaini, au amekufa au hajakufa afike Marekani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Muteba TV, habari moto moto tunazokupa hapa kupitia ofisi zetu kubwa sana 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 samani, ofisi zetu kubwa zaidi za Muteba TV. Lakini namba zetu za simu ni alama ya kujumlisha 85 93388 406. Hizo ni namba za ofisi ya Muteba TV. Unaweza ukatuandikia maoni yako popote ulipo. Lakini pia tuna group letu la WhatsApp, unaweza ukabonyeza tu hapo kwenye maneno hapo, kuna linki hapo, utajiunga moja kwa moja na group letu la WhatsApp. Channel ni Muteba TV. Karibu sana kwenye habari zetu zingine sasa zinazopatikana Este pale DRC, kama vile Goma na Bukavu. Hali ya wasiwasi inazidi kuripotiwa maeneo mengi tu kama vile Nyangezi, maeneo kama vile Kamanyola, maeneo zote Walungu. Wasiwasi ni nyingi sana kwa sababu pale ndipo ambapo fro ipo. Fro ipo maeneo yale, yani ni beria kubwa, wazalendo pia na M23 maeneo zile zile, pia kuna wanajeshi kutoka Burundi, kuna FARDC. Kwa hiyo hizo ni fasi kali ambazo wasiwasi ni kubwa sana, tumeamuka. Lakini pia habari ambazo zinazovuma ni kwamba watu wanaopatikana Nyangezi, watu wanaopatikana vijiji vyote vinavyozunguka Nyangezi, hata maeneo za Kamanyola, kwamba wasitembee tembee sana kwa sababu hali upepo sio mzuri, hali ya hewa sio nzuri, manake muda wote kinaweza kikanuka, muda wote kinaweza kikawaka moto maeneo zile. Lakini ni muda wa kutosha sana tangu mapambano yaliyokuwa yanaripotiwa wiki iliyopita na siku ambazo zilikuwa zinapita, ni kwamba mpaka sasa, lakini raia ndo wanakufa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wanapigana masasi maeneo mbalimbali. Lakini hizo ndio habari zinazopatikana maeneo za Nyangezi na Walungu. Wengi wanatupigia simu, tuambie habari za Walungu. Walungu ni kwamba pako kimya, hakuna risasi linalopigwa, lakini wasiwasi ni mkubwa sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora sana ya Muteba TV. Lakini maeneo za Kamanyola ambapo M23 wanadhibiti, wasiwasi ni kubwa ambayo hata batretre vingine, yani waasi ambao ni Wakongomani, kuna wengine walishangazwa sana au wanashangaza, wanaenda kujiunga na M23 ili waanze kuonesha M23 njia ya kuelekea mbele, kitu ambacho hakitawezekana kwa sababu wazalendo wapo macho na watafanya kazi zao kama inavyotakiwa. Na kama wewe ni Mkongomani ambaye unajiunga sana mara kwa mara na M23, jua kwamba mwisho wako utafika, kwa sababu M23 wataisha. Lakini habari zingine ambazo tunazo maeneo za Bukavu, wasiwasi bado ni kubwa. Vijiji vyote vinavyozunguka Bukavu wazalendo wapo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Na ndio maana M23 ni wa kwanza kuogopa wazalendo. M23 ni wa kwanza kuogopa Sukhoi za FARDC ambazo huwa zinapanda angani. Na ndio maana watu wengi wanauliza maswali, tunapata maswali mengi, kwa nini serikali ya Kongo isipandishe zile ndege? Kwa sababu zile ndege M23 huwa wanazikimbia, wanaogopa, wanatetemekaka sana wakati ndege hizo zinapanda Sukhoi. Unajua zile Sukhoi zimemaliza wanajeshi wote kutoka Rwanda, zimemaliza wanajeshi wote wa kutoka Uganda, zimemaliza waasi wa M23 kwa ujumla. Sasa zikipanda zikibombe ni hatari. Kwa nini zile ndege zisipande? Maswali ya watu wengi wanatuuliza ni kwamba zile ndege, na sisi tunaulizana hivyo hivyo, ni kwamba lazima zitafanya kazi, kwa sababu kama hazifanyi kazi kosa ni nini? FARDC hizo ndege zipo Kisangani, zipo maeneo mengi sana, lazima zifanye kazi. Kwa hiyo watu wanalalamika, wanasema zile Sukhoi zifanye kazi na serikali ifanye nguvu zake zote igomboe Goma na Bukavu. Sasa ule uwezo upo na zile nguvu zipo, na ndio maana watu wengi wanashakia bunge, wanasema bunge ndilo linalofanya haya yote, linashindwa kupitisha misaada kwenda kwa wazalendo, linashindwa kupitisha misaada ya kuja kupigana. Kwa hiyo kama bunge lilishaoza, kama bunge tayari ni batretre banajaa, hakuna vita itakayoendelea, kwa sababu vita ni bunge. Bunge kama haijapitisha misaada hakuna kinachoendelea.
Maeneo za Bukavu ni kwamba wasiwasi ni kubwa, lakini hali ya usalama inazidi kuripotiwa ni usalama mdogo sana, kwa sababu wapo chini ya M23. Lakini sio hapo tu, tunakimbia maeneo za Goma, kile ambacho kinachoendelea. Raia kila mara wanazidi kulia na kulalamika ya kwamba serikali iweze kuwagomboa maeneo yale kwa sababu wanadhibitiwa na M23. Tunaona ba diaspora wengi sana, wakina Wakacha, wakina nani wanatoka nchini Marekani, Kanada, wanakwenda maeneo za Goma. Kila mtu akifungua mtandao wake wa TikTok basi anakuwa anasemea M23. Akienda tangu wakati amefika Goma, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hajaonana hata na Corneille Nangaa, hajaonana naye. Alimsemea sana kwenye mitandao ya kijamii na kumtetea, na ameenda Goma akafikiri atamuona, na mpaka sasa ana wiki mzima Goma, Wakacha hajamuona Corneille Nangaa wala Bisimwa. Anakuwa anaelea elea. Kwa hiyo ni mtu wa kawaida sana, alikuwa anajitapa sana kwenye mtandao kwamba yeye anafanya msaada mkubwa sana, lakini tangu amefika Goma hajafanya chochote na hajaonekana kama amefanya chochote na hajaonekana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kwa hiyo habari za Goma ni kwamba wasiwasi ni kubwa, lakini hali ya maisha ni ngumu kwa watu wanaopatikana maeneo za Goma. Lakini tuguse habari za Katana, Kabamba, lakini pia na Kavumu, kinachoendelea maeneo zile. Watu wanakuwa na wasiwasi, wanatuuliza je, hivyo vijiji kitu gani kinachoendelea? Ndugu msikilizaji, ni kwamba kwenye habari zetu au ripoti zetu ambazo tunakupa ni kwamba Kabamba hali ni wasiwasi ipo, ila hakuna vita hizi siku mbili. Tangu wiki jana habari ilikuwa ni mbaya sana, lakini hakuna vita maeneo za Kabamba. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tangu masasi iliyokuwa inapigwa na vita iliyokuwa inapigwa kati ya M23 na Wazalendo, na mpaka sasa pametulia kidogo tu, lakini wasiwasi ni kubwa. Lakini pia sio hapo tu, na maeneo za Katana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, Wazalendo wapo maeneo za Kabamba na Katana, lakini pia vita ambayo ilikuwa walikuwa wanapambana tangu juzi siku 4 zilizopita, na siku ya leo ni kwamba pako kaukimya kidogo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kaukimya ni kadogo sana maeneo za Katana, kwa sababu wazalendo wapo maeneo hayo yote, wapo wanadhibiti maeneo hizo, wakiwa wanasubiria kila ambacho kitakachoamuriwa na viongozi wao na kuamua kitu gani kinachoendelea. Lakini tangu watu walivyokufa juzi, ni kwamba masasi inasikika moja moja, lakini hali ya usalama ni kidogo sana. Ni kidogo. Tunaposema ni kidogo, manake wasiwasi ni kubwa. Wasiwasi ni kubwa mno kuliko maelezo. Lakini ni kwamba hakuna mapambano yanayoendelea maeneo za Katana siku ya leo. Hakuna mapambano. Lakini tukiingia moja kwa moja maeneo mengi kama vile Kavumu pale ni M23, na hakuna mapambano yanayoendelea. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimesha kuelewesha na kukwambia kila ambacho kinachoendelea vijiji vyote na miji, ambapo kila ambacho kinachoendelea maeneo ambapo M23 wanadhibiti au kwenye mafront za vita. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Lakini tunaangaziana na habari zingine za Uvira, kila ambacho kinachoendelea Uvira, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Ni kwamba Uvira ulinzi ni mkali sana, ijapokuwa batretre ni wengi, vijana wa Uvira wengine ambao ni wa Kinyamrenge. Hakuna kijana wa Mkongomani anaweza kajiunga na M23 ambaye kabisa iko Mkongomani 100%. Ni kitu ambacho hakipo, lakini wengi wao walienda kujiunga huko, lakini bila mafanikio. Ndugu msikilizaji, ulinzi ni mkali maeneo za Uvira, ulinzi ni mkali sana maeneo za Uvira kabisa, na wazalendo wanazidi kufanya misago au kuangalia nyumba kwa nyumba kama kuko au wa M23, na wengine wanakamatwa, walikutwa wengi, lakini wengine pia wanakamatwa. Haina haja kuonesha kile ambacho kinachoendelea. Lakini pia meya wa mji wa Uvira yupo pamoja na viongozi wengine, wanazidi kufanya kazi kushirikiana pamoja na wazalendo na FARDC. Ile migongano ya FARDC pamoja na wazalendo hiyo imeweza kusimama kidogo kwa muda huu. Channel yako ni bora zaidi ya Muteba TV. Lakini viongozi wa kijeshi ambao wanapatikana pale DRC Kinshasa wameshangaa kumuona president, ex-president ambaye ni Joseph Kabila kwenda kujiunga na M23. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora ya Muteba TV, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa dunia mzima.
Mtu umeongoza miaka 18, lakini pia unakwenda kujiunga tena na waasi wa M23. Channel yako inaitwa ni Muteba TV. Mimi ni mtangazaji wako ambaye mara kwa mara watu nakupa habari, naitwa ni Muteba. Tukutane tena panapo majaliwa kwenye taarifa zetu zingine na ripota zingine zitakazokuja na uchambuzi. Ciao.